Wa Mungu duniani tunapita, hilo tusisahau. Naomba nikwambie, kitaka kumwamini mtumishi wa ukweli wa Mungu wa ukweli, mletee kifo mbele yake. Ukiona yuko tayari kukipokea, huyo ametumwa na Mungu. Lakini ukiona naye anasema he, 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 kufa he, he, yani ni mpiga debe, anapiga debe afu Dar es Salaam aendi. Hapana, tuko safarini, tusijisahau, tunapita. Sisemi tusiishi, tuishi ili tujenge ufalme wa kwake Mungu, hatimaye tukaione nini mbingu. Usipokuja hii madhabahu ya Umina ya Mungu wa ukweli, hakika wewe jehanamu ni ya kwako. Kuna maisha mengine baada ya hapa. Wengi watu hawaamini hilo. Hilo naomba niseme, wengi watu hawaamini hilo. Roho ndio inayojua. Usifikiri kwa nini roho inahangaika wakati ukifika kifo. Inajua inakwenda. Inajua. Inajua. Kwa kama wewe umejiandaa, roho yako imejiandaa, inajua inakwenda. Kifo kinapokuja mauti, wala hakuna shida. Hakuna shida. Lakini jiulize, wengi na makanisa yakoje? Watumishi wa Mungu wako tayari kupokea umauti?